E bana, mambo vipi? Mimi naitwa Mr. Mzawa. Sasa nataka tuongee machache kutokana na huu mwaka ambao tumeupata. Huu mwaka ni 2023, tumetoka 2022. Kwa hiyo kuna watu wengine wana predict kwamba huu mwaka unaweza kuwa mwaka wa mafanikio kwao, wengine ndio hivyo, yani hawaelewi kwamba ni mwaka wa mafanikio au ndo yale yale yaliyopita. Mimi kipindi hii hapa mwishoni mwa mwaka hapa nilipata project na Royal Oven, tulikuwa na Brother K. Sasa tulikuwa tunafanya hiyo kazi hiyo. Tumefanya kazi za kushuti, tumeshuti kazi nyingi sana kwa kipindi kifupi. Maanake hapo tulikuwa tupumui, yani unatoka huku unaingia huku, yani mpaka tukaingia migogoro sisi kwa sisi, yani kwa sababu kazi ni nyingi, alafu tunahitajika kwa muda mfupi, kwa sababu ilikuwa ni Royal Oven, ni mgahawa ambao unatengeneza vitafunwa. Kwa vile vitafunwa vinakuwa ni vitamu kidogo, vinalaza kwa sababu kuna mapiza pale, kuna makeki, kuna sambusa, yani kuna msosi wa maana, kuna kuku za kukaanga. Yani msosi pale ni yani umekaa pale ni mtamu kusema ukweli, yani acha basi. Ya sasa zile project tulikuwa tunatengeneza zile kazi ambazo zilitakiwa zikamilike below Januari 1. Kwa sasa na tulianza kwenye tarehe 22 hivi. Kwa hapo katikati tukawa tunatengeneza kazi, zilikuwa ni nyingi. Unajua mpaka mimi kidogo tulizingwana na K. K yeye tunatoka kazini, tunaingia kazini asubuhi, alafu tunarudi jioni. Kuna siku tumeenda kupiga kazi hizo, yani kushuti, tunarekodi, ilikuwa kama ni muda wa saa 3 hivi. Kwenye saa 3 asubuhi. Sasa hiyo saa 3 asubuhi, umeona? Tumeenda tumefanya kazi mpaka tumechoka, jua limekata, tumekula huko huko. Tukawa tumerudi. Yeah, tulikuja toka nileta mpaka ofisini pale. Tulipofika pale akasema, wa Mzawa, shikaji wewe edit hizo kazi, mimi naomba nifanye nigeuke. Sasa mimi pale ofisi yangu mimi yani ipo mbali na nyumbani na kompyuta zote zipo ofisini. Kwa hiyo ninapokuwa na edit kazi nikifunga muda wa saa 3 narudi nyumbani mpaka kesho. Sasa tumemaliza kazi, nipo na edit sasa kidogo, nimekuja nimechoka na edit, yani sielewi akili haijakaa. Alafu ujue kuedit pia akili inatakiwa itulie, itulie kabisa. Sasa nimejaribu tu kuexport kidogo, yani kuedit kidogo tu, akili kagoma. Ikabidi ngoja niingie kwanza mtaani kule kidogo, ni boost hata hewa. Umeona? So mimi pombe waga situmii. Kwa hiyo ikabidi ni boost hewa, hata nioshe macho tu kwa watu fresh. Sasa nikawa nimeenda. Sasa nikawa nimeshindwa kuedit siku hiyo. Usiku nimeenda kulala, ilikuwa kama muda wa saa 4 hivi. Brother K kanitwangia phone. Wa Mzawa, vipi mwanangu, mambo yanaenda? Nikamwambia, mzee, anaenda hapa, nipo nimechoka, nimelala. Sema, oh Mzawa unazingua. Unazingua kinoma hizi kazi mwanangu, si unaona kazi zinatakiwa si chini ya tarehe 1. Sasa tunafanyaje sasa? Kata, mzee, mimi hapa nimechoka afu nimelala, yani hata sielewi. Sasa Mzawa wewe unakweli, yani mimi mpaka sasa hivi bado sijalala. Yani hii saa 4 mimi bado sijalala, afu unalala kweli afu na kazi nyingi hivyo. Kasema, sasa nikajiuliza, huyu jamaa yeye mwenyewe kwanza amechoka, tumetoka kazini. Yaani tumetoka location muda wa saa 1. Yaani nije ni edit usiku, akili kwanza imeparalyze, yani hata sielewi. Yaani nikasema, nikamwambia mzee, siwazi hizo kazi nitaziedit. Tuziedit vipi Mzawa? Umeme kwanza wenyewe unaona saizi ni wa mgao. Sasa hapo aliponiambia swala la umeme nikastuka, nikasema sasa hapa kweli umeme ukikata tu kesho kazi inalala na watakiwa waipate kuanzia ile tarehe 25, kuanzia ile tarehe 24. Sababu ni biashara ambayo wanaitengeneza, wanatakiwa wapate wateja siku ya Christmas na mwaka mpya. Sasa kweli muda huo tarehe 23 hiyo. Maana yake sipoenda tarehe 23, sio mwanzo kueditiwa tarehe 23, tarehe 24 ziwekwe. Sasa hapo ndo nilichoka. Sasa nikasema, oa Brother K mwanangu, siwaze mimi kazi hiyo naipiga. Nimeamka saa 10 usiku. Nikaenda ofisini nikafungua, nikaanza kuedit zile kazi. Nimeedit, unajua kuedit? Yaani nimeedit kazi nikawa nimefanikiwa, sababu zilikuwa ni clip fupi fupi. Umeona? Baada ya kuzimaliza. Kama nimezimaliza kazi zikawa zimekaa vizuri. Sasa baada ya kukaa vizuri, kawa nimemwambia oa mzee, kazi ziko tayari. Twenzetu pale tuzipeleke. Sasa siku ya kuzipeleka, tukawa tumezipeleka tukawapa. Bado sasa kuna project ambazo zingine tunazimalizia ambayo inatakiwa tuzipeleka kwenye Januari hapo, tarehe 28 before Januari. Kwa tukawa tumekamilisha. Sasa tumeenda tarehe 31 pale.
Kwenda kupiga msosi. Yeye kaniambia, "Oa mzawa, twende pale. Msosi pale tukaupige pale." Sasa tumefika pale. Yule mama akatupa yale mapiza. Tukapewa visambusa, mavitumbua, juisi za kutosha, kuku wa kukaanga na chips. Blaza kana ananiambia, "Oa mzee, tupige hizi." Tumezipiga yani mzee, yani mimi nimepiga mpaka tumbo likawa limejaa hivi. Kawa nimeshiba, yani nimetosheka. Kurudi usiku tunausubiri mwaka. Sasa tumetoka kule ilikuwa kama ni usiku usiku hivi, kama muda wa saa 2 hivi. Sasa tukawa tunarudi. Kwa saa 2 kurudi sasa siku hiyo ilikuwa patrol. Maaskari walikuwa wanazungukia jiji zima la Mwanza. Kwa hiyo yani gari 8 zimejaa maaskari na mitutu. Kasema sasa hapa hii ni balaa. Kabla zake nikamwambia huyu mzee nipitishe maskani. Kanileta mpaka maskani pale, kanishusha pale Nyasaka stand. Usiku nikawa nifanyaje? Nikaingia ghetto. Sasa yeye anachomoka anaelekea maskani. Yaani kumbe alichokifanya, yes, apendaga mambo ya kuboost sana zile zetu zile. Enda kuzipiga. Yaani nimekuja kusikia usiku kule Malaika Beach kule kulikuwa na show, kulikuwa na baadhi ya wasanii. Ili kiingilio ilikuwa ni bure. Sasa nikasikia Mr. jamaa yupo kule. Kasema hiyo ndio inakuaje? Mshikaji tafuta akasema, wa mzee wapi? Sema nipo huku Malaika Beach huku. Sema tena. Mzee mimi nalalaje? Mimi siwezi kulala. Sema mzee kweli umetisha sana, noma. Kwa mimi nikawa sasa usiku nimelala. Tumbo linajaa. Nikicheua linabonyea. Sasa likibonyea mzee, yani nikicheua ile harufu ambayo yani najikataa yani unajikataa ile harufu ambayo inakuwa inatoka. Kanajikataa. Mzee. Sasa hapo nikawa nikajua hapa sasa hii ni balaa. Tumbo sinaanza kuuma. So nilikula hapo mpaka nimeshiba, nimekula na maharage, nimekula na nyama huku. Yaani sielewi. Sasa nahalisha kinoma. Ndakuhalisha yani hatari. Sasa sielewi yani kama vile napata pata kimafua hivi. Sasa nimelala usiku. Ghafla tu chafya. Yaani chafya inakuja. Tumbo nalo limejaa. Alafu ufyuzi nao unatakiwa utoke huku. Hui mzee. Sasa yani cheue nipige ufyuzi nipige chafya. Nikasema kudadeki hapa na screenshot hapa. Nikasema sasa kuangalia muda ilikuwa kama vile saa 4 hivi tunaelekea saa 5 hivi tunaelekea saa 6. Zimeweka madakika kama 10 hivi. Nikasema kudadeki hapa, yani sifanyi chochote, naweza nikajiscreenshot hapa nikapasuka hapa, hii hamna. Kabidi nikaze, nikawa nimekaza mpaka ufike huo usiku ili na mimi niuone mwaka angalau. Unajua hii miaka inakuaga na mambo mengi yani. Unaweza ukajikuta kadogo tu natembea unasema sasa usalipiga chafya tu. Hiyo tayari ashaenda. Wewe unachukulia tu po, yani chafya. Mzee, yani kama ushahesabiwa kama utachomoka kwa chafya, unaweza ukachomoka kweli yani. Hata kwa kutema mate. Sasa nikawa nimekaza, nikasema hapa siendi chooni, siendi chochote. Yani sifanyi chochote. Nikatulia. Nasikilizia muda. Na usikilizia muda. Na usikilizia muda hivi nakuja kuangalia, yani nakuja kuangalia muda umekaribia, nikasema sasa hapa ndo fresh. Kwa hiyo nimekaza, unajua kukaza nikawa nimebana. Ndio ikawa nikatoka sasa naenda nikashusha mzigo mle chooni. Mwaka tani nikapumua na kupumua. Siku sielewi jasho, yani jasho kabisa. Nikaenda kuoga. Nipiga maji nikaja nikalala. Nimeupiga usingizi huo mpaka asubuhi. Nikasema alhamdulillah, nimeupiga mwingi mwaka huo hapa 2023 nimeshauona kudadadeki. Sasa nachofanya sasa hivi ni kuanza kuhaso. Umeona? Najua kabisa kwamba huu mwaka huu ni tasa. Huu mwaka ni tasa, namba tasa hii ni 2023. Mwaka ambao haugawanyiki. Alafu tuliotoka ni mwaka ambao ni 2022, ni mwaka ambao unagawanyika. Namba shufa unagawanyika kwa 10 11. Kwa ni mwaka ambao kidogo ulikuwa na mafanikio. Lakini hii tasa hii na wasiwasi na hii tasa, huu mwaka wa mama huu, mwaka wa mama huu. Kwa tuone. Umeona? Naona hizi kuna watu ambao kidogo wengine wanahisi kwamba Yaani huu mwaka kwamba ndo wameshakosea tayari. Unajua unapoanza mwaka unaweza ukajua sasa wewe mwenyewe hapa nimeshakosea tayari. Umeona? Sasa zeni balaa. Kwa hiyo unajua Brother K yani kidogo tulizinguana sana kwenye zile kazi yani. Tuko location tunahangaika, tunapita hivi, yani mimi nahangaika nimechoka, yani kuanzia asubuhi mpaka jioni. Afu narudi usiku silali na edit kazi kudadeki. Yaani hapo wewe acheni, kazi ni ngumu. Unajua kila kitu kinahitaji upate muda kidogo urelax. Na kazi yetu ya kuedit hii unayoiona hii kazi ya kuedit ni kazi moja kubwa sana. Inahitaji akili nyingi. Utulize akili kwa sababu utatakiwa ujue uangalie vipande kwamba hii clip naikata naiweka hapa. Ukikata hiyo clip naiweka hapa, maana yake sasa kama akili haijakaa sawa unaweza ukajikuta una edit madudu. Unajua nilichoka. Yaani nilichoka sana. Kwa hiyo ndio hivyo, yani kidogo migogoro ya hapa na pale hawaga ikosi tu kwenye kazi. Kwa hiyo kidogo jamaa alinizingua, sema ndio hivyo tu ishaisha hiyo. Sema ndio hivyo, tuendelee tu kupiga kazi, piga kazi kama kawaida. Lakini kazi za haraka haraka hizi ndo kidogo zinakuwa na mambo mengi. Kwa hiyo naomba nikushukuru sana. Mimi naitwa Mzawa wa Mzawa Media na hapa nipo ofisini kwangu ambapo sasa kazi zote za production tuna edit hapa, tuna shoot. Tukisha shoot tuna edit. Kwenye harusi pia tunakuja tuna shoot. Nyimbo pia tuna shoot. Umeona? Matangazo ya biashara, kama unataka tukutangazie biashara yako, wewe mimi nitafute. Namba unaijua ni 0625 641 228. Kama una biashara nipigie simu. Tutakuja kukutangazia. Mimi nitatafuta watu maarufu wapo, nitatafuta kina Brother K. Tutabagaini afu baadaye tutaingia kutangaza biashara yako. Mambo yatakaa vizuri, usiwaze, tuko pamoja. Naitwa Mr. Mzawa.